Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Karibu katika Rhapsody yetu ya uhakika ya vijana maarufu kama TEEVO, ambayo inaandaliwa na mchungaji Chris Oyakhilome, na mimi ni msomaji wako Teresa. Na somo letu la leo linasema usizimie katika siku ya dhiki. Yaani hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Na somo letu la msingi linatoka katika Mithali sura ya 24 mstari wa 10, ambayo inasema ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Tuzungumze. Kocha anatukomalia sana. Kanli alilalamika baada ya mazoezi. Ndiyo, Sara aliitikia kwa kutikisa kichwa, lakini akamwambia, huoni jinsi tunavyozidi kuwa bora? Kanli akasimama kidogo, akamhoji Sara akisema, kwa hiyo shinikizo linatufanya kuwa imara zaidi? Ndipo pasta anaposema Ukristo ni kitanda cha waridi chenye majaribu, mitihani na nyakati za changamoto katika safari yetu ya imani. Nyakati hizo za changamoto ndizo Biblia inazoziita siku ya uovu, kama ambavyo Waefeso sura ya 6 mstari wa 13 inavyosema. Nami nitasoma. Neno linasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Pasta anaendelea kusema kwamba siku hiyo ya uovu pia inatambulika kama siku ya taabu, kama tulivyosoma katika mstari wetu huo wa ufunguzi kwamba ukizimia siku ya taabu, basi nguvu zako ni chache. Mchungaji anaendelea anasema, baadhi ya waumini huogopa vipindi hivyo na hata humuomba Mungu asiwaruhusu kupitia majaribu na changamoto. Lakini kukwepa hali zinazojaribu imani yako ni kuweka mipaka katika ukuaji wako wa kiroho na kupunguza nafasi zako za kupandishwa juu. Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa nini Mungu akuambie ufurahi wakati wa majaribu na changamoto zinapokujia kutoka kila upande? Ni kwa sababu anajua ushindi uko ndani ya roho yako. Kwa kuwa umezaliwa upya, umekuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Kwa hiyo, hakuna hali yoyote unayokutana nayo inayopaswa kukushinda. Kuna mambo yanakufanya uwe imara kama Mkristo, na usipoyakaribisha utaendelea kubaki katika kiwango kile kile cha imani na ukomavu. Kwa hiyo, wapinzani wako ni muhimu sana katika mchakato wa kukufanya uwe hodari. Hivyo usiwaombee waondoke, haijalishi ni matatizo au changamoto gani wanazozileta kwako. Zione hizo changamoto kama mafunzo ya kiroho yanayokujenga na kukupa nguvu na ujasiri wako katika Mungu. Zikaribishe ili ziimarishe misuli ya imani yako, nawe utagundua kwamba hiyo ndiyo njia ya kukupandisha juu. Mchungaji anaendelea anasema, nimejua safari moja tu maishani mwangu kwamba maisha yangu mimi ni kwenda mbele juu tu. Yaani ni kwenda mbele tu na kwenda juu kila wakati. Sina maisha ya kupanda na kushuka. Na hiyo haimaanishi kwamba changamoto haziji, la hasha. Lakini mimi hushinda kila wakati. Haijalishi sasa wewe unapitia nini shuleni, nyumbani au pamoja na marafiki zako. Kataa kukata tamaa. Kwa hiyo, karibisha changamoto, karibisha shida, kwa sababu ndizo upepo unaokusaidia au unaosaidia mizizi yako kwenda ndani zaidi. Kwa kadri upepo unavyovuma dhidi yako, Ndivyo unavyopaa juu zaidi. Haleluya. Sasa tuingie ndani zaidi kwa kusoma Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Neno hili la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Pia katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 13, nao tutaenda kuusoma ili kukazia kile ambacho tumekipata katika somo letu la leo. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Sali nami sala hii ili kuweka ukiri wako wa imani. Sema: Baba mpendwa wa mbinguni, asante kwa kunisaidia kuona kupitia neno lako jinsi changamoto zinavyokuja kwangu, zinavyoniimarisha imani yangu na kusababisha kupandishwa kwangu juu zinaponikabili kwa mtizamo sahihi. Nina uhakika na ushindi wangu wa milele juu ya shetani, ulimwengu na kila dhiki. Kwa hiyo ninafurahi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Katika chukua hatua ya leo, mchungaji anasema mambo yanapokuwa magumu usikate tamaa haraka tena. Jaribu tena,